Akielekea kutoa ngoma kwa ajili ya wale wapenda nao kwenye siku ya Valentine's Day, msanii Harmonize kutoka Konde Gang ana machache ambayo ametaka wewe shabiki wake wa muziki, lakini pia kila raia ambaye anamfuatilia kupitia Instagram kuyafahamu. Kupitia Insta story katika akaunti yake ambayo iko verified ya Harmonize_TZ aliandika tarehe 14 mwezi wa pili 2023, I'm going to tell you everything angalau kiufupi. Very beautiful and sad story. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo. Msikilize mama, awe ni mama yako mzazi au mama wa mwenzio, baba yako au wa mwenzio. Wazazi wanakuaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukiwa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unawaza sema huyu mama hanipendi. Akiwa mama wa mzazi mwenzio, kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kufanya uelewe. Ni rahisi kukataza hata kwa kutumia nguvu zote. Yo, I was almost to marry someone, akimaanisha kwamba alikuwa anaelekea kufunga ndoa au kumuoa mtu. Akamaliza na F love, alafu mtu anayeitwa mzazi msikilize hata asiyekuwa wako. Single boy. Ni katika ile kampeni ya Harmonize ya kufahamisha watu kwamba yeye yupo single, ni kufahamisha kwamba tayari kuna bango maeneo ya Kinondoni pale Manyanya ambalo of course lamtangaza Harmonize kama mtu ambaye yupo single, na hii pia ni kuelekea kutoka kwa ngoma yake mpya. So we don't know kwenye hii ngoma ni kitu gani ambacho tutazungumza, but mimi naona mahusiano yoyote ambayo Harmonize alikuwa nayo hapa mwishoni mwa mwaka 2022 kuelekea 2023, siwezi kuconfirm kama alikuwa ni Kajala au kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwepo katikati ya Harmonize na Kajala, au baada tu ya kuachana na Kajala kuna mtu mwingine alikuwa naye, ila inaonekana kwamba Harmonize bado haja move on. Kuna vitu ambavyo anapitia, labda ni mahusiano ambayo alichukulia serious sana, lakini mwenzake hakuyachukulia serious. So ni vitu kama hivyo ambavyo Harmonize anapitia kwa sasa, ndio maana anaweza kuandika vitu kama hivi. Ni ushauri tu ambao amewapa vijana wenzake kwamba yo, pay attention, wasikilize wazazi, haijalishi ni mzazi wako au ni mzazi wa mtu mwingine. Wazazi kuna mambo ambayo wanakuwa wanayaona, si hatuyaoni. Sometimes sisi tunakuwa so in love, so mambo kama hayo yanatupita. So Harmonize hapa point yake ni kwamba yo, pay attention pale ambapo mzazi anakuambia kitu kuhusu mtu fulani.